Even kiongozi wa Azimio, gari anaendesha ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, driver ni ya serikali. In matters the security yote tumempatia. Kalonzo the same. But kwa serikali yetu, ati akuje kwa vision yetu, their vision and ours are like water and oil. How do we bring them to government? That is a mistake. Our former boss made the mistake. He brought people into government who did not believe in his vision. So wakakuja wakakoroga serikali yake. We cannot make that mistake. And I want to confirm, because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake, oh, Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti. So I want to say, umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake ati watulie. Eh? The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Huyo mzee akisikia pahali tuko akuje apigwe picha. Eh? So mkimuona muambie Saturday tutakuwa Limuru, alafu tutakuwa Nyandarua. Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Sunday akipata nafasi tutakuwa Isiolo. Pale kanisani akuje hapo wasalimiane, picha ipigwe iende. But that is as far as it will go. And we want to ask the people in the opposition, please take your rightful place and keep the government in check.